Ulicheki hiyo story ya huyo the Russian man? After hiyo story kwa time hiyo time tulikuwa tumetoka hiyo therapy session, hiyo therapy trip, nika Riga na kasha redio hapo, nikasikia watu wakitetea tetea madem, oh, hii maanisha ati madem wanakwaga hivi, wasee wana try kugeneralize Kenyan ladies wanakwaga hivi na hivi. But mimi acha tu niambie ukweli, wanakuaga hivi, wanakuaga hivi. Jo, huyo jamaa ni hiyo kitu tu umesema, hiyo msee wa 90 ana make sure juu ni venye tu unaapia kushaona, hey, cheki rangi naongeshwa na rangi ya mko tu hivyo tu nanipata ni venye sasa ukweli ni ngumu ku accept, but hivyo tu ndo mko tu.
Juu niko sure percentage big ya
Hakuna dignity uko nayo yenye ati umeficha ati nimepeana tu kidogo nimeficha hakuna yenye uko nayo.
niko sure percentage big ya madem ni wenye walijua watatoa kitu kwa msee. Kwanza ni Mrussia.
Ama hata tu unaenda tu juu ni mzungu tu. Unajua pia nipatia ujinga. Unaenda tu juu ai ni ameniita ameniambia ni hivyo tu. Ni venye sasa ku accept ukweli ni hard, but hiyo ndo fact.
Mindset change.
Na si mzungu mama pia jaribu.
That's what we need. Ai, si ajaribu.
Mtatembea, mtaenda.
Ajaribu.
Si ndio tunasema si ajaribu.
Ni vile tu hii side yetu tutakubali. But side ya mademu hawatakai kukubali. Mimi sielewi.
Sitaitikia. Mimi naye nilienda juu ni mkoro ako na hao watakutetea.
Ai.
Hawatakai kukubali.
Aila uonangi hizo news ati sijui ati fell in love with 90-year-old billionaire. Fell in love ndo watu unatumia.
With 90-year-old billionaire.
Na uko 23, fell in love.
Mbona si 90-year-old homeless person?
Age is nothing but a number.
Sawa, but hapo kwa fell in love.
Nimempenda to me, I just love older men.
Wewe.
That's what I fall in love with.
Older men sijui make you feel your account.
Na hiyo mgongo imejikunja hivyo. Wewe acha mchezo, hakuna kazi hapo bwana. Acha mchezo baba.
Imagine mshosho fuck.